Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Dream TV? Matumaini yetu ni kuwa humzima na buheri wa afya njema. Leo ni siku nyingine ambayo inatukutanisha pamoja kwenye zile entertainment updates za Dream TV. Mimi naitwa Manoni. Bana, nadhani utakuwa unakumbuka tukio la kukabidhiwa gari kama zawadi la mzazi wake na Tajiri Chui, moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia huyu ni moja kati ya wafanyabiashara nchini Tanzania, namzungumzia Tajiri Chui. Sasa mapema mwaka 2025, of course ilikuwa ni mwezi wa kwanza kwenye tarehe za mwanzo kabisa pale, aliweza kumkabidhi mama yake zawadi ya gari kama zawadi. Of course ilikuwa ni baada ya sikukuu ya Christmas na vitu kama hivi hapo. So yeye aliweza kumpelekea mama yake gari na kumkabidhi kama zawadi, lakini baadaye mama alilikataa kwa kudai ya kwamba gari hilo ni jeneza na sio gari kama jinsi ambavyo macho ya nyama ya watu wengine yamekuwa yakiona. Sasa gari lile alilikataa na ikapelekea kuzua maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaambiwa mambo yanabadilika, na ukiambiwa mambo yanabadilika basi inabidi uelewe kwamba kweli kweli mambo yanabadilika kivipi. Bana, mzazi wa Tajiri Chui kwa siku ya jana, amini ilikuwa ni Jumamosi ya Februari 15, 2025, ambapo jambo ambalo ni la kushangaza ama jambo ambalo liliwashtua watu wengi, mzazi huyu ambaye alikuwa ameonekana mara ya kwanza amelikataa gari ambalo alipewa kama zawadi na mwanae. Sasa jana pia alikabidhiwa gari. Umeona bana, gari hili ambalo alikabidhiwa ni aina ya Spacio, na of course moja kati ya vitu ambavyo vimetupa maswali mengi kwamba kwa nini amekabidhiwa kwenye maeneo haya ni baada ya mtoto wake ambaye ni Tajiri Chui kumtaka mzazi wake, mama yake huyu, aende kulipokelea gari hili maeneo ya baharini na Kawe Beach. Hii ni Kawe Beach ambapo baada ya kufika huku mama akakabidhiwa gari kwa mara nyingine tena, na baada ya kukabidhiwa gari mama lilikubali gari na kulichukua. So tuone kile ambacho kilitokea kupitia Dream TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Ya baharini, na kubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa ajili ya kuweza kushuhudia namna gani ambavyo mama yake Tajiri Chui kwa mara ya kwanza anakubali gari ambalo mara ya kwanza alipewa kama zawadi, lakini pia akawa amelikataa. Baada ya ile gari la kwanza kuwa limeungua, hili ni gari la pili ambapo mama atatueleza kwa nini ameamua kulikubali, ni kipi ambacho kimemfanya yeye aweze kulikubali, ili hali mwanzoni alisema ya kwamba hawezi kupokea gari ambalo ana mashaka na utajiri wa mwanae. Mama, habari ya kwako?
Salama.
Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Unaendeleaje?
Namshukuru Allah niko vizuri.
Leo umetushangaza kidogo, maana mara ya kwanza ulikataa zawadi ya gari, lakini leo tumepigiwa simu na kuambiwa kwamba mama yuko hapa kwa ajili ya kuweza kupokea gari. Tuna maswali mengi ya kujiuliza, lakini tuanzie hapa. Kipi ambacho kimekufanya mpaka uweze kukubali zawadi ya gari?
Mara ya kwanza nilikata gari nilikuwa na maono. Maono niliokuwa nayo nadhani hata nyinyi mmeyaona. Ile gari limelipuka. Sasa ile gari ilikuwa ni jeneza. Ndio maana nikalikataa. Hii ya mara ya pili nimelikubali gari kwa mwanangu. Gari ni nzuri tofauti hata na lile, bora hata lile lilivyolipuka kwa sababu lilikuwa lina vitu ndani ya gari.
Hata la mwanzo lilikuwa jipya kama hili, lakini hili umelikubali, lile ulilikataa.
Hili kidogo alhamdulillah, ile zuri lile sikulipenda lile. Nilipenda hili kidogo mashabwani nilipenda. Lakini inanishangaza kuja kuja baharini huko, niambiwa njoo huko baharini kuna mzigo wako uje kuchukua. Nishangaza nakuja kukutana na gari kama hili. Lakini na mashaka nalo hili gari. Lakini nakuja kulipokelea baharini.
Hicho ndicho ambacho pia kinatufanya hata sisi tujiulize.
Kukabidhiwa gari jingine aina ya Spacio baada ya lile la kwanza ambalo alikabidhiwa na kulikataa. Baadaye alipewa meneja wake, na of course mwisho wa siku gari hilo liliweza kupata ajali na kuungua, kuwaka moto. Jana Februari 15, 2025, mama amekabidhiwa gari nyingine, na gari hii ameweza kuikubali kutokana na sababu zake ambazo yeye alizizungumza ya kwamba hakuna vitu ambavyo pengine vinamtokea vikimuonyesha kwamba, vikiashiria kwamba gari hili ambalo anakabidhiwa lina hatari yoyote. That's why ameamua kulichukua, na kubwa ambacho atakifanya baada ya kukabidhiwa hili gari ni kulifanyia biashara.
Yani kulifanya kama Uber na vitu kama hivi hapo. Hii ni Dream TV. Nini maoni yako kama moja ya watu ambao wamelifuatilia hili tukio kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tunakuwa tukiendelea ama mpaka hapa ambapo tumekuwa tukijionea tumefika kwa sasa? Hii ni Dream TV, usisahau kusubscribe. Tuandikie maoni yako hapo chini, lakini pia shirikishe taarifa hii kwa watu wengine, marafiki, mambo yaweze kuendelea kuwa mazuri zaidi kwa kuzipata entertainment updates zetu na taarifa nyingine kadha wa kadha ambazo tunakuwekea kupitia mitandao yetu ya kijamii. Until